Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala habibina wa shafiina wa imamina wa qudwatina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman wa alhiqna bi'ibadika as-salihin. Lakal hamdu ya rabbi kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka ya rab wa nakhsha 'adhabaka inna 'adhabaka al-jidda bil kuffari mulhiq. Ana man ana, ana fil wujudi wadi'atun wa ghadan sa'amdi 'abiran fi rihlati. In lam akun akhlastu fi ta'atik fa innani atma'u fi rahmatik. Ya man yaharu al-fahmu fi qudratik, tatlubu an-nafsu hima ta'atik, tukhfi 'ani an-nasi sana tal'atik, wa kullu ma fil kawni min san'atik. Subhanak, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Watukufu wa Islam, karibuni tena katika kipindi chenu mkipendacho kinachozungumzia sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walaqad tasalsalat bina al-ahdathu ila an balagha an-nabiyyu fi mahjarihi fi ardi al-Madina wa ha huwa qad istaqarra wa ma'ahu al-muslimuna min al-muhajirin wal ansar. Wakati tunaielezea sira ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunamweleza Mtume katika maisha yake yote kutoka Maka mpaka sasa ameshatulizana katika mji wa Madina. Tumeona harakati za makafiri wa Maka na Mayahudi wa Madina katika watu ambao walikuwa ni wapinzani wakubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeona vitimbi vyao namna vinavyoendelea. Tumeziona akhlaq za Mayahudi. Tumeona namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam anapigwa vita dakhil almadina wa kharijaha. Ile adawa ambayo aliipata kule Maka mpaka akasababishiwa Mtume kuhama bado inaendelea mpaka Maka. Ndiyo sababu ya hijra kutoka Maka kuja Madina, na ndiyo iliyokuwa sababu ya hijra kutoka Maka kwenda Habasha. Ulama wanasema alhijratu hijratan, hijratu aman wa hijratu iman. Hijra zipo mbili, na hijra ya watu kutoka Makka kwenda Habasha ilikuwa ni kutafuta amani, usalama, watu wapate pahala wasalimike na hofu zilizokuwa zikienezwa katika nchi ya Makka. Na ndio maana Mtume akawaambia, lau iltahaqtum ila ardi alhabashata fa inna biha malikan la yudhlamu indahu ahad. Na hijra ya iman, almar'u yafirru bidinihi liyabuda Allaha hunaka kama yurid. Tumeona Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyopigwa vita na Mayahudi wa Madina, wakihamasishwa kufanya hivyo na makafiri wa Maka, na wakalipokea jumla jumla jambo hilo makafiri wa Kiarabu wa pale Madina. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka sasa hivi bado anatasarraf bihikmatin baligha, pamoja na istifzazat, uchokozi, vitimbi, masimango, matusi na hata vita, bado Mtume sallallahu alayhi wasallam wala hajanyanyua mkono wake wala upanga kwa ajili ya kulipa matusi kwa matusi au kipigo kwa kipigo au kebehi kwa kebehi au istihza kwa istihza. Bado Mtume anatumia lugha nzuri Laini kwa ajili ya kuwaweka sawa maadui zake. Wa min huna asualu yatrahu nafsa, na ndio maana hapa tunajiuliza wale waliosema kwamba Uislamu haukuenea isipokuwa umeenea kwa vita na upanga, kweli wameisoma historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wale wanaosema almuslimuna alawail walikuwa hawana tofauti na qutau turuq, majambazi walikuwa navamia misafara na hivi na hivi. Zipo kauli hizo, watu ambao wanazitupa kwa Uislamu na kuupakaza Uislamu sifa ambazo wala sio zake. Kweli hawa watu wameisoma historia ya Mtume kikweli kweli? Je, wanajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dawa yake yote ni miaka 23? Je, wanatambua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi Maka miaka 13 akiudhiwa, akipigwa, watu wakimpiga vita, akitukanwa, akifanywa mambo tofauti na tofauti, yani anwaul madhalim, dhulma aina mbalimbali dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya miaka 13, wala hakunyanyua Bwana Mtume upanga. Wanalijua hili? Ni dhulma ngapi Mtume amefanyiwa? Bali hii dhulma ya mwisho, wakati Mtume anahama na kwenda zake wapi? Madina. Makafiri waliwazuia watu wote wanaotoka pale kutoka na mali zao, mali zote wakazichukua wao. Mtu ameacha. Angalieni kisa cha Suhaib. Suhaib, ataitana sulukan, umekuja hapa huna kitu, umefanya biashara hapo, umepata pesa, sasa unatoka na mali zako. Wallahi lan nasmah laka bidhalik, hatukuruhusu, toka wewe tu, kila kitu wacha. Hii ni mfano katika mifano mingi yaliyowakuta Waislamu, mali zao zimehodhiwa, zimetaifishwa, zimekuwa za makafiri. Mtu anaacha nyumba yake, anatoka zake, akirudi nyumba imeuzwa au nyumba imehodhiwa na watu wengine. Vitu kama hivi vimetokea katika ardhi ya Makka. Waislamu wamefanyiwa hivi, na wala hawakupigana na wala hawakunyanyua panga zao kwa ajili ya kufanya, pamoja na kwamba wana haki ya kufanya hivyo, kwa sababu wangekuwa wamefanya hivyo wangekuwa ni self defense, yudafiuna an anfusihim, ni mtu kujitetea, na mtu kujitetea sio haram, bali inatakiwa. Lakini bado walikuwa wanasubiri, na ndio maana kila walikuwa wakimwambia Mtume, ya Rasulullah, kwa nini tusiwavae na wao? Kwa nini tusilipize? Kwa nini tusipigane nao? Kana yaruddu alaihim lam umar bilqitali ba'd, Mtume alikuwa akiwarudishia maneno haya, mimi sijaamrishwa kupigana, mimi sitasarraf kwa hasira, sitasarraf kwa utashi wangu, sitoi amri kwamba ndo mimi, la, naitikia, napokea amri kutoka kwa Allah, na Allah hajatuamrisha kufanya hivyo. Lam umar biqitalin, mimi sijaamrishwa kupigana vita. Lam umar bilqital, hivi vita mnavyovitaka nyinyi bado Mungu hajanipa idhni ya kufanya hivyo. Kila ninachokuambieni ndivyo ninavyotumwa na Mola wangu, ndio maana yake. Tokeni nende huku, tokeni nende kule, kuweni na subra. Wengine walikuwa wakija wakimuonyesha alama Mtume, angalia wanavyotufanya hawa watu. Mtume anawaambia waliopita kabla yenu watu walikuwa wanakatwa kwa misumeno kama mti au mbao, fayasqutu janiba, upande huu unadondoka huku na mtu amekatwa na msumeno, fala yarji'u an dinihi, bado walikuwa na msimamo na dini yao. Anawapa mfano Mtume kwamba wenzenu waliopita walikuwa wanapata mitihani mikubwa kuliko hii, mpaka kukatwa pande zao mbili, na walikuwa bado hawaachi dini yao, wanasubiri. Subirini, itakuja siku mtafanikiwa. Haya ndio yalikuwa maneno ya Mtume. Wapi umeona kwamba Uislamu umeenea watu wakaukubali kwa sababu mtu kanyanyuliwa upanga akaambiwa ukitaka utasilimu au hutaki utasilimu? Hakuna pahala hapo katika dini ya Uislamu.
Bali ndani ya Qur'ani utapata kinyume chake, utapata aya zinasemaje? La ikraha fi ddini qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Maana ya aya hii, la ikraha fi ddin, hakuna kumtenza nguvu, hakuna kumlazimisha mtu kuingia katika dini. Kuna maana gani mtu kumkamatia silaha ukamwambia utasilimu ukitaka usitaki, akaingia katika Uislamu kwa kulazimishwa? Hii imani yake itakuwa na maana gani? Na Uislamu unahitaji nini kutoka kwake? Yeye ndo anauhitaji Uislamu kwa hakika, lakini eti mpaka mtu alazimishwe, ambiwe ukitaka usitake utaingia katika Uislamu au nakuua, akaingia katika Uislamu kwa sababu ya upanga, atapata faida gani yule kwa kulazimishwa? Mwache mtu aingie katika dini biqanaatihi, kwa kuwa amekinai, ameona hii ni haki. Na ndio maana aya za Qur'ani zinazungumzia hiyo, waqul alhaq min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur inna a'tadna lidhalimina naran ahata bihim suradiquha, katika Suratul Kahf, wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa ash-sharab wasaat murtafaqa. Semeni haki kutoka kwa Mola wenu, atakayependa aamini, asiyependa akufuru. Yani una maamuzi yako, ukipenda amini, ukipenda kufuru. Ukikufuru unajikufuria mwenyewe, ukiamini ni faida kwako. Na hizi ni tahdid, ni tahdid kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwamba anakuambia kufuru. Ukikufuru utajionea mwenyewe faida ya kufuru yako, na ukiamini utajionea mwenyewe faida ya imani yako. Hizi ndio aya za Qur'an. Amini usiamini ni juu yako. La ikraha fi din, hakuna kukirihishwa, hakuna kulazimishwa katika dini. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, kwa kuwa uovu na uongofu wote uko wazi. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, tumemwongoza binadamu tukampa macho tukampa akili na njia tukamwekea wazi, akitaka kufuru, akitaka ashukuru. Wanasema ulama kwamba maana au sababu nuzul ya aya la ikraha fi ddin anna rajulan min al-ansar min bani Salim ibn Auf, pale Madina, bwana mmoja katika Ansari wa Madina katika kabila la Bani Salim ibn Auf, miongoni mwa makabila ambayo yalikuwa akimpenda sana Mtume, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alishukia kwao walipokuja kutoka Madina katika viunga vile vya miji ya pale Quba na Dawahiha. Huyu bwana rajulun min al-ansar tanassara waladah, walitanassar, yani waliingia katika unasara Ukristo watoto wake kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja Madina. Unajua watu walikuwa wanahangaika wakati dini ya Nasara na Ukristo ipo kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tumeona katika miongoni mwa wale waliotanasar ni akina Nofal, miongoni mwa watu wa karibu wa Bwana Mtume kwa mke wake Bibi Khadija, Waraqat ibn Nufal ambaye alitanasar na wengineo wengi. Kwa hiyo walikuwa watu wakihangaika kutafuta dini ya haki. Sasa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja Madina, watoto wawili ya huyu bwana katika Ansari walitanasar wakaingia katika Ukristo. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa yupo zake Madina, amekuja baba wa watoto hawa, pokuja Uislamu ukatangazwa, i'tanaqa alislam, akaingia katika Uislamu akasilimu. Watoto wake wameishi we katika unasara, ikafika pahala wakaja wafanyabiashara pale Madina, yuriduna an yutajiru fi zait, wanataka kununua mafuta. Wakati wameingia Madina, yule bwana akawaona watoto wake wamekuja pale ni manasara, wanataka biashara ya mafuta pamoja na matajiri wengine.
Baba akawaona watoto wake akawakamata, akawaambia, wallahi, maadamu mimi baba yenu nimeshakuwa Muislamu, nyinyi mmeacha Uislamu mmeingia katika unasara, sikuacheni, mtasilimu, mtasilimu, lazima muingie katika Uislamu au mimi na nyinyi tusitambuane kabisa. Wale watoto wakakataa. Baba akasema hapana, lazima muingie katika Uislamu kama baba yenu nimeingia katika Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akalisikia jambo hili. Wakati bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anayesikia haya, yule bwana anamwambia Rasulullah, ayadkhulu ba'dhi an-nara wa ana anzur? Rasulullah, mimi nitakubali vipi sehemu yangu mimi, hawa ni watoto wangu, ni kipande cha nyama yangu, nikubali vipi mimi sehemu miongoni mwa mimi iingie motoni na mimi natizama? Yani watoto wangu waache dini ya haki uende motoni na mimi naona, nitakubali wapi mimi mambo haya? Ndio ulama tarikh, ulama almufassirin wanasema ni sababu nuzul ya hii aya, la ikraha fi ddin. Anakatazwa huyu Muislamu kuwalazimisha watu kuingia katika Uislamu. Dini yetu sio ya kulazimishana, dini yetu ni ya qanaa, dini yetu ni ya dalili, dini yetu ni ya uwazi, dini yetu ya shafafia, kila kitu kiko open. Asome mtu, aangalie, aione haki kwa macho yake na moyo wake aifuate. Kwa hiyo msimlazimishe mtu kuingia katika dini. La ikraha fi din, kad tabayyana rushdu min al-ghayy, hakuna kumlazimisha mtu. Uongofu na upotofu wote uko wazi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na risala hii, hakumlazimisha mtu kwa upanga, wala hakumlazimisha mtu kwa kumweka ndani, wala hakumlazimisha mtu kwa kumfunga au kumwekea vikwazo. Bali raaina anwaa almadhalim allati kanat tutabaqu ala almuslimin, tumeona aina mbalimbali za dhulma walizokuwa wakifanyia Waislamu walipokuwa Maka na sasa wako Madina. Mmeshuhudia hisar iktisadi, vikwazo vya kiuchumi miaka 3, mpaka watu wanakula ngozi zilizokuwa tayari mbuzi wake au kondoo wake amechinjwa zamani, zimetupwa. Watu wanakula majani. Mmoja anasema nimetia kwenye mfuko wangu wa kanzu nikatoa nikatafuna nikala kitu, mpaka leo sijui nimekula nini, kutokamana na ukali wa njaa wakati huu. Haya yote wamefanyiwa Waislamu, lakini walipotoka pale hawakupigana vita wala hawakunyanyua upanga. Sasa ni kichekesho aje mtu auzungumze Uislamu eti Uislamu usingeenea ila kwa fadhila ya upanga ulionyanyuliwa. La, isome kwanza dini ya Uislamu. Ukifuatilia history ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuta kuona kwamba ma rafaa alislamu saifan illa idtiraran indama turru liyafalu dhalik. Uislamu ulinyanyua upanga difaan an nafsihi, kwa ajili ya self defense. Uislamu umenyanyua upanga ilipokuwa sasa hakuna budi, idtiraran, yani sasa jamani, imebidi, kama ngumi ngumi, kama vita vita. Hapo ilipofika hapo ndipo Uislamu uliponyanyua upanga, lakini sio tu hatua ya mwanzo, jamani, nimeshaletewa dini, mimi ndio mtume wenu, mtasilimu mkitaka msitake. Hatujaliona hilo katika historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mtume kakaa miaka 15 katika risala, ndani ya miaka 23 ndipo anapewa idhni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kunyanyua upanga na kupigana na wale. Tena wanasema ulama, Mtume sallallahu alaihi wasallam udhina lahu bilqital fi awakhiri sana ula au fi awaili sanati thaniya. Mashruiyatul jihad ilitokea yani mwisho mwisho wa mwaka wa kwanza au mwanzo mwanzo wa mwaka wa pili.
Kwa maana hiyo miaka 13 ya Maka na miaka 2 ya Madina, miaka 15 ndipo Mtume anapewa idhni ya kupigana vita. Na wakati gani kapewa hivyo hiyo idhni na kwa maneno gani? Zisikilize hizi aya zilizomruhusu Mtume kupigana. Allah anamwambia udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Udhina, wamepewa idhni, wameruhusiwa. Lilladhina, wale ambao yuqataluna, wanapigwa vita, yani Waislamu, sio yuqatilun, sio wao wanapigana vita, wanapigwa wao. Sasa mtu anapigwa alafu anaponyanyua mkono yeye kujitetea, unamlaumu huyo anayepigwa badala ya kumlaumu yule anayepiga. Hii ndio hali ya Waislamu wakati huu. Ndio maana Allah akasema udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, hao wamepewa idhni, hao wanaopigwa hao wamepewa idhni, hao wanaochinjwa hao wanaouawa wamepewa idhni ya kupigana nao hao wapigaji wenzao, hao maadui zao. Kwa sababu gani? Annahum dhulimu, kwa sababu wamedhulumiwa. Amri hii imekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupita miaka. Sasa mmepewa idhni, na kupewa idhni hiyo sio ala sabili alwujub. Kwa hiyo alqitalu huna furidha, lakini ni udhina, sio kwa kupewa idhni, sio kwa kufaradhishwa kwamba ni lazima imekuja ni faradhi. Hapana, ni idhni tu, imeshatoka idhni. Kwa hiyo kwanza alqital au aljihad inakuja kwa marahil, hatua hatua. Fa udhina lahum bighairi alwujub, sasa hivi mmepewa idhni lakini sio wajibu. Alafu aya nyingine zikawa zinakuja, waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Zisikilize aya zote ambazo zinawaambia Waislamu piganeni. Unajua kuna watu wanachukua tu jumla jumla bila ya kusoma siyaqi kalami, imeanza vipi, imetokaje. Mtu tu anachomoa kipande tu cha aya, anachomoa tu kipande cha maneno, anasema sikilizeni Qur'ani inasemaje. Angalia kazi yake kuamrisha watu kuuana tu, sikilizeni. Na hii ni ujinga wa hali ya juu. Hata kuna baadhi ya watu huchukua vipande vipande tu vya maneno katika maneno, hutuba nzima mtu aliyoizungumza anachomoa kipande kidogo tu, anaambia sikilizeni fulani anavyosema, sikilizeni fulani anavyosema. Ndio system zile zile za makafiri na Kiyahudi unazitumia wewe kwa ndugu zako, kwa watu, ili kutia fitna baina ya watu. Hii ni ile system ya fawailul lilmusallin. Unaposema mtu fawailul lilmusallin alafu ukanyamaza kimya, katika aya nzima umechukua kipande hiki, fawailul lilmusallin, adhabu kali kwa wenye kuswali. Aha. Kila mmoja atasema do, sitaki tena kwenda kuswali basi. Kumbe ndo hali yenyewe hii, wenye kwenda kusali wana adhabu kali. Haya ndo madhara ya kuchukua kipande kidogo ukawa unafanya biashara nacho, ikawa unashibisha utashi wako na yale unayoyataka, unachukua hicho tu. Kwa nini usiendelee? Ukaona aya inamaliza vipi, story inakwenda vipi, au imeanzaje? Lakini utaona kwamba kuna malengo yasiyokuwa mazuri nyuma yake. Ndio maana ukiendelea kidogo watu wataelewa kwamba wewe ndo ufahamu wako mbaya. Ndo wakam min aibin qawlan sahiha wa afatuhu min alfahmi saqimi. Ni wangapi watu wanazikosoa kauli zilizo sawa, lakini si kwa chochote isipokuwa ni kwa ufahamu wao uliougua, ufahamu mbaya ndo walokuwa nao. Kwa hiyo sema fawailul lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun. Maliza, adhabu kali kwa wenye kusali ambao wanasali wanavyotaka wao, sio ilivyotaka swala au anavyotaka Allah na dini.
Wanasali kwa utashi tu, hawafuati fiqhi inavyozungumza, hawafuati Mtume alivyosema, hawachungi wakati, hawasali ndani ya wakati. Fawailu lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun, wenye kufanya ria mpaka mwisho. Lakini ukachukua kipande tu, fawailu lilmusallin, jamani, tizama anakataza watu kuswali, tizama adhabu kali kwa wenye kuswali. Usifanye hivyo, ingia kama yule shairi aliyechukua kipande hicho akasema, dai lmasajida lilubadi yaskunuha watuf bina haula khamari liyasqina, wacha misikiti ijae wenye kusali, mimi na wewe twende katika mabaa tukanywe tukalewe. Ma qala rabbuka wailun lilula sakiru, Mola wako hakusema adhabu kali kwa wenye kulewa, wa innama qala wailun lilmusallina, lakini kasema adhabu kali kwa wenye kusali. Unaona, yutajiru bihi, anakichukua kipande kile anafanya nacho biashara, anasifu ulevi akisema kwamba Mungu hakusema adhabu kali kwa wenye kulewa, akasema adhabu kali kwa wenye kuswali. Kwa hiyo kipande kile tu ndio alichokiingiza pale, akasahau kwamba mbele yake au akafunga macho kwa maksudi kwamba mbele yake Mwenyezi Mungu anataja hao wenye adhabu kali sifa zao ni zipi? Alladhina hum an salatihim sahun. Kwa hiyo kuna watu huchukua vipande tu katika Qur'an vya aya, alafu wakaonyesha, angalia Qur'ani yenyewe inasema hivi. Qur'ani inaonyesha walikuwa na kiu Waislamu ya kutaka kumwaga damu katika hii dunia. Mtume wao alikuwa katili, mtume wao alikuwa hivi. Isome sira ya mtume huyu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Soma asbabu nuzul za aya hiyo, aya unayoikot, angalia mtiririko wake, angalia na sababu zake za kuletwa, angalia na mwisho wake namalizia vipi. Hapo utakuwa una insaf. Miongoni mwa alama kuonesha we mtu una akili timamu, insaful mukhalif, ni kumpa fair yule unaye ikhtalifiana naye kimawazo, umpe na yeye uadilifu katika ikhtilafu zenu, sio tu umbamize katika uongo na kumsingizia. Hapana. Kwa hiyo Qur'ani yetu, dini yetu, mtume wetu amefundisha makarimul akhlaq kwa upeo ambao hakuna yeyote katika watu waliotokea katika hii dunia wameifanya kazi kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali naweza nikakwambia katika vitabu vya wenzetu vilivyopita, Injili na Taurat, kuna maneno ya saraha. Mtume Isa anasema, mimi sikuja kueneza amani au sikuja na amani katika dunia, bali nimekuja na upanga, nimekuja kufarikisha kati ya mama na mwanawe, nimekuja kufarikisha kati ya mjomba na mkwe wake na kuendelea, na mpwa wake na kuendelea, au maneno mfano wa hayo utayapata katika vitabu vya kale. Kwa nini wasiseme watu kwamba Isa alikuwa ni mutaatishun fi dima, au dini ile ilikuwa kazi yao ni kueneza upanga? Kwa nini iwe ni juu ya Uislamu ambao wenyewe unasema la ikraha fi din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy? Kwa nini iwe ni juu ya Uislamu unaosema wa qulil haqq min rabbikum faman shaa falyumin? Kwa nini iwe ni juu ya Uislamu ambao umemwambia mtu uhuru nao mwenyewe, nimekupa macho, nimekupa maoni, nimekupa masikio, nimekupa kila kitu, nimekuumba, una uwezo kamili wa kufanya kila kitu, harakati zake. Alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najidain. Basi hivi ndivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoamrishwa. Sasa unaweza ukajitetea wewe na watu wako. Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, katika mwaka wa pili hapo au mwisho mwisho wa mwaka wa mwanzo wanapewa idhni bighairi wujub. Kisha aya nyingine zikashuka zinamwambia Mtume, waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, piganeni katika kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu, kuwapiga wale wanaokupigeni. Mwanzo lilladhina yuqatalun, mmepewa idhni nyinyi mnaopigwa vita. Pili huku anasema piganeni na wale wenye kupigana nanyi. Sio unasema Waislamu ni watu wa musalimin, watu wa akhlaq nzuri, Yani mtu amenyanyua upanga kutaka kukuchinja wewe, yani wewe umkabili eti kwa akhlaqi nzuri na umkabili kwa tabia nzuri, wakati nataka kukumaliza. Iko wapi logic ya hivyo? Ndio maana Allah anasema waqatilu fi sabilillah alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu, piganeni katika njia ya Allah na wale wanaopigana nanyi, wala msifanye uadui, yani msichupe mipaka. Hata kama tumekupeni amri ya kupigana nao, lakini ni mwiko kuchupa mipaka, msifanye zaidi ya vile wanavyofanya. Yani qabilu lisaa bil isaa, yani kile wanachokabiliana nanyi kabilianeni nao kwa kadri ya kile ambacho kimefanyika, wala ta'tadu, msiende zaidi ya hapo. Sasa hata Muislamu katika kulipiza kisasi au kufanya jambo kaambiwa asifanye zaidi ya kile ambacho kafanyiwa. Kama mfano yani sio kwamba wao wameua moja, sisi tutaua 11. Ndio maana ya halisi ya kuchupa mipaka. Yesi kanikata kidole, mimi nitamkata mguu. Yesi kakata mtu mguu, mimi nitakata kichwa. Wala ta'tadu, wala msichupe, msipituke mipaka. Inna Allaha la yuhibbu almu'tadin, Mwenyezi Mungu hapendi watu wenye kuchupa mipaka. Hata wakati Qur'ani inakuamrisha wewe kulipa kisasi, kukabili ubaya kwa ubaya, lakini inakwambia hey, aste aste, pole pole, langsa langsa, usichupe mipaka, usiende extra mile, wala usifanye zaidi ya vile unavyofanyiwa. Hii imekuja ni dharura kwa kadri ya kupokea ule ubaya kwa ubaya mfano wake. Zinashuka kidogo kidogo aya za Qur'an. Na wanasema ulama, miongoni mwa malengo makubwa mpaka watu wakapewa idhni ya kupigana ni kwa sababu ya self defense, kujitetea kwanza, himayatul aqida, na kuihami aqida, tauhid na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana utakuta miongoni mwa hizo aya kuna aya inasema waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, wapigeni vita mpaka kusiwe na fitna. Sasa unachukua tu vipande vipande, huwezi ukafahamu Qur'an. Piganeni nao vita wale wenye kupigana nanyi, mmepewa idhni kwa sababu mmedhulumiwa, na piganeni nao mpaka kusiwe na ile fitna. Fitna kwamba wanaweza wakawa wanawazuieni nyinyi kufanyeni ibada yenu kwa raha, hakuna tena uwezo. Na ndio maana ndugu zangu Waislamu, katika dini yetu sisi sio kila kafiri anapigwa vita. Kuna watu wanakulia na fikra kwamba jirani yangu ni kafiri, yani wakati wowote mimi natakiwa niwe napigana naye vita tu. La, ndio maana unaambiwa usome dini yako, sio jazba tu. Mujahid lazima ajue na fiqhi ya jihad, sio unakurupuka. Ndio maana Allah akasema katika baadhi ya ayat, la yanhakumullah, Mwenyezi Mungu hakukatazeni nyinyi Waislamu, anil ladhina lam yuqatilukum fi ddin wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah subhanahu wa ta'ala hakukatazeni nyinyi kuwafanyia wema na kuamiliana nao uzuri wale watu ambao si Waislamu, lakini hawakukupigeni vita wala hawakukutoeni kutoka katika majumba yenu. Watu aina hawa, la yanhakumullahu an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, Allah hajakukatazeni kuwafanyia wema. Kwa hiyo maana yake makafiri ni wawili: kafiri ambaye anaishi na wewe kwa salama, ana shughuli zake, ana mambo yake, na wewe una mambo yako, una shughuli zako. Mkionana mnasalimiana, mnatembeleana, akiumwa unakwenda kumuona na yeye anakuja kukuona, yani yusalimuka wa tusalimuhu, anakupa amani na wewe unampa amani. Huyo mtu ndio anayezungumza katika hii aya ya la yanhakumullah. Lakini yupo mwingine yatarakabu bika wa yatarasadu bika dawair, Huyu anakuja na kutafuta, anataka kukumaliza, anakuambia usifanye hivi, usiabudu, usifanye. Yeye ni mtu wa vita, anapigana nawe vita. Huyu ni tofauti na yule, huyu na yule ni watu wawili tofauti, na wote ni makafiri. Kwa hiyo kuna musalim na muharib, kuna kafir harbi na kafir adi, ni musalim. Hawa wote lazima uwajue, ujue kutofautisha, sio kila unayemuona wewe kwamba ni mbaya. Huu ndio uzuri wa Uislamu wetu. Usalimu man salamani wa uharibu man harabani, namhakikishia salama yule anayenihakikishia, napigana vita na yule anayenipiga vita, tena katika tauri na nidhamu maalum ambazo Uislamu imetupa na imetuonyesha na inatutengezea, lakini sio kuurembea Uislamu tu juzafan kwamba Uislamu unaharibu, Uislamu una encourage watu baya, Uislamu unadhulumu, Uislamu unamwaga damu bure, Uislamu abadan. Hakuna dini iliyokuja kuweka mambo sawa kama Uislamu. Bali tizama Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati yuko Madina, kilichomsababishia na sababu kubwa ya kupewa idhni ya self defense na kujitetea ni kuzidi kwa balaa na vitimbi na ubaya wa maadui zake wa Makka pamoja na wa Madina. Nimewapa kisa kwamba Saad ibn Muadh alienda Makka akiwa ni rafiki wa Abu Safwan Umayya ibn Khalaf, akamwambia nitafutie nafasi. Umayya ibn Khalaf ni mtu wa Makka, Saad ibn Muadh ni mtu wa Madina, lakini marafiki. Nitafutie nafasi kuwe na utulivu, nishakuwa Muislamu mimi, nataka kwenda kutufu Al-Kaaba. Umayya akamtafutia mazingira mazuri, kumetulia, kaambia twende, kaenda naye katika tawafu, akatufu Saad ibn Muadh. Abu Jahali akamuona, akamwambia unatufu hapa aminan wa anta wa man ma'aka, wewe pamoja na wenzako huko, hawaitumu suba, ndio mliompokea yule adui yetu Muhammad. Huyu ni mtu wa Madina huyu. Unakuja hapa unatufu ukiwa huru kabisa, unasahau umetufanyia nini sisi watu wa Maka? Adui yetu yuko kwenu na nyinyi ndio mliompokea. Wallahi laula annaka bijanibi hadha arrajul lama raja'ta ila baitika saliman. Wewe bahati yako tu uko na Abu Safwan, yani Umayya ibn Khalaf. Kama usingekuwa na mtu huyu pamoja naye leo usingerudi kwenu salama. Ina maana uadui huu aliyouacha Mtume Maka haujafa, na wanasema Muhammad yuko Madina, lakini bado tunahakikisha hata huko Madina asikae, kwa sababu imeshakuwa hatari kwetu. Ukumbuke kwamba Makuraishi ni wafanyi biashara, na biashara yao mara nyingi wanaenda Syria, Sham, ndo zile rihlat ash-shitai was-saif zilizozungumzwa katika Qur'an. Sasa huwezi ukaenda Syria bila kupita Madina. Kama unatoka Maka, unapita Madina. Wakati unakwenda lazima upite Madina, wakati unarudi lazima upite Madina. Kwa hiyo walikuwa Makuraishi wanatizama, wanaona da, kama hawa Waislamu wako pale na wameanza kufufumka wakatengeza daula hii, ina maana ni hatari juu ya biashara zetu sisi kupita tena pale tukiwa tumebeba. Na hofu hii inakuja kwa nini? Hofu hii inakuja kwa makafiri Makuraish, kwa sababu wanajua sisi wale tumewafanya nini. Huwezi ukamwogopa mtu kama kuna amani na ni msafi historia yenu kati yako na we na yule mtu, hakuna tatizo, unaogopea nini? Lakini Makuraishi wanaogopa kwa sababu watu sisi tumewapiga, tumewaua. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyopita akamwona Ammar ibn Yasir mwanzo mwanzo wa risala ya Mtume. Ammar anateswa, anapigwa vita, yeye na babake na mama yake. Hakumiliki kitu Mtume isipokuwa kuambia maneno haya. Yasikilize maneno ambayo Mtume alikuwa yanaathiri Anaathirika kwa kumwona kijana wake anapigwa, bali waliuawa wazee wake katika adhabu hii, baba kauawa, mama kauawa. Mtume anawaambia sabran ya ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, subirini enyi watu wa Yasir, subirini ee familia ya Yasir, mashukio yenu nyinyi ni peponi. Hilo tu ndilo aliloweza kuambia Mtume. Hakwenda nyumbani akachukua upanga akaja akapambana nao, bali ikabidi mpaka kwa Ammar ibn Yasir mtoto, baada ya wazazi wake wameshauawa na nini, akamwambia kama hutokufuru ukamtukana Muhammad tutakumaliza. Ammar ibn Yasir ikambidi akufuru, atukane dini, amtukane Mtume. Kwa Waislamu wenzake akasema ya Ammar kishapotea, kakubali, kaitikia mwito wa makafiri. Kaja kwa Mtume analia, ambia Rasulullah, nisingefanya vile wangeniua, nimefanya vile baada ya kuzidiwa na balaa zile. Akamuuliza, moyo wako unaupataje? Moyo wangu uko salama kabisa. Akamwambia basi, ndio zikashuka aya, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Huyu si yeye, huyu katenzwa nguvu, kaambiwa itukane dini kaitukana, lakini si kwamba ndicho kilichokuwa katika moyo wake kuitusu dini. Hana hila huyu, kafanya hivyo kujiokoa. Kwa hiyo na maana kwamba ukifanyiwa jambo, hata leo mtu amekukamatia bunduki, anataka kukumaliza, anataka kukukata kichwa chako, anakuambia kama hutokufuru nitakumaliza, kufuru na utatoka pale uko salama, kwa sababu hukufanya kwamba ile ni utashi wa, ni nia yako ilivyo. Hapana, unafanya kwa dharura ile. Na ndio maana Uislamu ukambakisha bado Ammar ibn Yasir ni Muislamu wala hakukufuru, kwa sababu kuna sababu zilizompelekea yeye kufanya vile. Sasa baada ya haya yote yanatokea, bado tu mnamuita Mtume kwamba alikuwa ni mutaatishun fi dima, alikuwa anapenda kumwaga damu, au alikuwa na kiu ya kuona damu inamwagika, au Uislamu umeenea kwa upanga. Upanga gani ulioeneza Uislamu hapa? Mlete mtu mmoja tu katika miaka 14, 15 aliyesilimu kwa sababu ya upanga wa Umar au upanga wa Mtume au upanga wa Ali au upanga wa Abu Bakar as-Siddiq. Hakuna. Ndio uzuri wa kuisoma vizuri sira ya Bwana Mtume. Na wale ukala katika mustashriqina ambao kidogo wanaisoma historia, watu ambao sio Waislamu wapo wengi, akina Michael Hart na George Bernard Shaw na wengineo kama mfano wao, wakieleza wanaeleza ukweli kwa kuisoma historia. Mmoja anasema ni katika ujinga wa hali ya juu kusema Uislamu ulienea kwa upanga, kwa sababu ukiisoma historia ya Muhammad hulikuti hilo. Mtu ambaye kafukuzwa huku akifukuzwa kule, anapigwa vita kwa staili hii na kwa staili ile, afu unasema yeye ndo kaeneza upanga. Basi ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyopokea amri ya Mwenyezi Mungu baada ya kuona makafiri wa Maka bado wanaendelea na vitimbi, wakaona kwamba kumbe kupiga kambi kwake Mtume katika ardhi ya Madina na kuishi kwake pale ni khatarun dahimun alaina wa ala tijarati Quraish. Kwa hiyo hili lilikuwa likiwanyima usingizi makafiri wa Maka. Sasa itakuwa hatari, tutapita pitaje sisi Madina? Nairuna muhammalatun bitijara, msafara wetu umebeba vya kubeba katika safari zetu. Itakuwa kuwaje tunatoka Syria na biashara tupite katika viunga vya Madina na yupo Muhammad, na sisi ndio sisi tuliowafanya hiki na hiki na hiki na hiki mpaka. Kwa hiyo hofu ikawa iwepo, na kweli, na ndio maana muarikhin, baadhi ya ulama sira wanasema aliposema Abu Jahal kumwambia Saad ibn Muadh kwamba usingerudi nyumbani kwako salama, Saad alimjibu akamwambia, na wewe ungenifanyia chochote nitahakikisha naikata njia, hutoweza tena kupita pale. Si lazima upite kwetu pale, utapitaje tena wewe Madina wakati unaenda zako kutarazaka, utarudi vipi pale? Sasa hili jambo likawa lipo na kila pande mbili zinaliona.
Na hii ndio moja katika sababu za kuchagua watu kukaa pale. Lakini hilo si peke yake. Makafiri wa Makka waliandika barua wakaipeleka Madina, kuwapelekea wathaniyina abadatul asnam wa Madina, wakawaambia laqad balaghana annakum awaitum sahibana, tunajua sisi kwamba nyinyi waabudu masanamu wenzetu, yani mfano huo, nyinyi watu wa Madina mmempokea sahibana, jamaa yetu, yani Muhammad. Wa nahnu nuqsimu billah, barua inasema sisi tunaapa, lanuqatilannahu wala nukhrijannahu, sisi tutaendelea kumpiga vita na tunaapa, hicho kiapo tumekitoa, na tutakuja kumtoa huko huko Madina. Wala nuqatilanna muqatilakum au lanasiranna ilaikum, nasi ya barua inasema wala nasiranna ilaikum, tutakuja huko huko, tutawafuata nyinyi watu wa Madina. Nyinyi hakikisheni mnamtoa wenyewe, mnampiga vita wenyewe kabla sisi hatujaja, lakini tukija sisi lanuqatilanna muqatilakum, tutawaua wanajeshi wenu, tutawapiga vita watoto wenu, watu wenu, wanastabiha nisaakum, nyinyi watu wa Madina waabudu masanamu wenzetu, mpaka wake zenu takuwa ni halali yetu. Tukija siku hiyo, tutakapokuja huko, tutakupigeni, tutaliua jeshi lenu, tutawapiga watu wenu, na wake zenu, watoto wenu watakuwa ni ngawira kwetu. Mkitaka salama yenu muwatoe yao, mumtoe Muhammad na watu wake. Unaona, bado kuna murasalat, bado hatari imesimama tena, imesimama kidete juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipopata habari hizi makafiri wa Madina, Waarabu wathaniyina, wakajiandaa, wakasema jamani, kila mmoja ajiandae, tumuondoe Muhammad, huu itakuwa hatari kwetu. Wakajiandaa naye, wakasimama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata habari kwamba ahlul Madina yatahayauna wa yastaiduna limuqatalatihi, watu wa Madina wanajiandaa kumpiga Mtume, kumtoa. Mtume kawafuata. Bado Mtume hajaandaa na yeye upanga wake, hakuandaa jeshi lake, akaenda kuhutubia kwa maneno, abalagha bikum min waidi quraishin hadhihi almabaligh, anawaambia Waarabu wa Madina, jamani, kweli vitisho vya Makuraish vimekufikisheni nyinyi pahala hapa, yani mkabeba silaha mnataka kutupiga, na sisi sio sisi tu, ni watoto wenu hawa. Aturiduna an tuqatilu abnaakum wa auladakum wa ikhwanakum, ina maana mko radhi nyinyi mwapige vita watoto wenu na ndugu zenu. Nyinyi na hawa ni ndugu, mgeni hapa mimi tu na wenzangu, lakini kuna Ansar hapa, kuna Aus na Khazraj, ni ikhwanukum, ni auladukum. Mpaka makafiri wa Makka wakakinai, wakatosheka na maneno ya Mtume. Kwa kweli anatuambia kweli, jamaa hawa ni watoto wetu, ni ndugu zetu. Akauzima Mtume sallallahu alaihi wasallam moto wa vita kwa staili hiyo. Kwa hiyo, kwa nini jihadi ilifaradhishwa? Kwa nini vita vilifaradhishwa kwa Waislamu? Ikawa tena sio kufaradhishwa tu, bali ni dhirwatu sanami lislam. Ziko sababu nyingi, moja ni katika hizo tulizozitaja, difaa an anfusihim, kwanza wajitetee, waondoshe dhulma kwa ajili ya kuilinda aqida. Wakatiluhum hatta la takuna fitna wa yakunu dinu kulluhu lillah. Lakini pia min asbabi ljihad, kuambia wajiandae, wa aiddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribati lkhail turhibuna bihi aduwa Allahi wa aduwakum. Lakini pia katika asbabu ljihad ni kuwapa mtihani Waislamu. Katika Suratu Muhammad Allah anasema dhalika walau yashau Allahu lantasara minhum walakin liyabluwa ba'dakum biba'd. Ikhtibar, Allah anataka kukupeni mtihani, Ni nani atakayechukua idhni hii jumla jumla akaitikia mwito wa Allah? Ni nani atakayerudi nyuma? Mshairi mmoja aliwahi kusema, walau annaka qulta li muttu la muttu sam'an wa ta'a wala qultu lidai lmauti ahlan wa marhaba. Muislamu anasema ikifika pahala mtu anapenda kufika pahala, hata akiniambia kufa nitakwambia ahlan wa sahlan. Ningemwambia Israel karibu, kwa sababu najua hii ni amri yako ya Rab, niko tayari kwa kuitekeleza amri yako, hata kama ni kuhatarisha maisha yangu na hali yangu. Kwa hiyo hii ni moja vile vile katika ikhtibar. Walau shaa Allah, angependa Mwenyezi Mungu, lantasara minhum, angewashinda tu, angeamrisha Jibril, angeamrisha tairan ababil, angeamrisha silaha yoyote, wangesagwa sagwa. Walakin liyabluwa ba'dakum biba'd, anataka kuwapa ikhtibar. Nyinyi Waislamu mtafanya nini kuhusu dini yenu? Nyinyi mmecheza pati gani katika hiyo dini? Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika moja miongoni mwa asbab za qitali alkafirin ni kuleta tamyiz. Anataka awapambanue wanafiqina na muslimina, ile cream ya sawasawa, ile cream ambayo inahitajika ionekane. Anasema ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib walakin Allaha yajtabi min rusulihi man yasha faaminu billahi wa rusulihi wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun adhim. Sadaqa Allahu alazim. Hizi ni miongoni mwa asbab limadha faradha Allahu ala almuslimina aljihad. Nataka kuchukua makundi yote yajipambanue, waonekane ni wepi wanaoitikia amri ya Allah, ni wepi wanaorudi nyuma. Liyatamayaza alkhabith bitayib, mzuri lionekane, baya lionekane, waumini wa kweli waonekane, makafiri na wanafikina wajipambanue, wanaoitikia amri ya Allah waonekane, waliokuwa wavivu juu ya amri ya Allah vile vile waonekane. Kwa khulasa kabisa, leo tulikuwa tunalizungumzia hili kwa sababu marhala inayokuja sasa ni marhala hasima. Utamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshughulika na ghazawat na saraya, vita na saraya. Ghazwa ni miongoni mwa vita ambavyo mtume mwenyewe alikuwepo. Saria ni vita ambavyo mtume alituma ujumbe tu fulani, na hii ndiyo pati ambayo inakuja kwa wingi hapa katika haya tunayoyazungumza. Tumependa kabla ya kuingia huko tuzungumze, tuondoe zile fikra zinazo watu wanazoziona kwamba Uislamu ni dini ya kupigana kila wakati. Uislamu sio dini ya vita, wala sio dini ya kupigana, wala sio dini ya upanga, wala ya kumwaga damu bure bure. Wanafikiria watu wengi kwamba nenda pale kajiripue, nenda pale kajiripue, kaue. Abadan, Uislamu ni kitu kingine kabisa. Isome historia yake upate kuona uzuri na tasamuh ya Uislamu na watu wengine. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarafata aynin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.